Ameshika nyadhifa mbalimbali akiwa ndani ya jeshi la polisi.
Yeah.
Unamkumbuka? Kumbuka taarifa za habari za miaka yake. Akizungumza kamanda wa polisi mkoa Jamali Rwambo amesema majambazi hayo.
Kama Ramo. Mm.
Mzee Rwambo bwana, nakumbukaga wewe pamoja na mzee.
Basi mimi zako mimi zamani nilikuwa najua Kamanda Rambo. Ah, sasa nikaa nahusianisha jamani.
Aya, hata mimi nilijua Rambo.
Kumbe ni Rwambo.
Rambo. Kuna wewe alafu kuna mzee Alfred Tibaigana.
Yes. Mm.
Tumefanikiwa kukamata majambazi tatu na mzee Tibaigana mnawasiliana?
Tunawasiliana vizuri sana kwa sababu yule mzee busara zake zilitufanya sisi tuliokuwa chini yake tufanye kama yeye.
Mm. Okay.
Yeye alikuwa na utu, alikuwa na thamini watu na alikuwa na nidhamu kubwa ya kusikiliza.
Mm.
Kuna watu wakati fulani nakumbuka tukiwa msaidizi wake pale kama staff officer miaka ile, walikuwa wanakuja na kutaka kuonana naye, na ukiwahoji wanasema kwa kweli tunataka tumuone live. Na yeye alikuwa anawapa nafasi. Yani alikuwa hivyo, anajali watu, anasikiliza watu. Kwa hiyo sisi tulikuwa chini yake, tulikuwa tumejengewa mazingira hayo ya kusikiliza watu, kujali shida za watu na kuchukua hatua pale inapobidi.
Mm. Ya kusikiliza.
Kwa hiyo tunawasiliana mara kwa mara.
Naam.
Yupo kule Muleba akiendelea na shughuli
Yes.
Na shughuli zake.
zake, lakini namshukuru anaendelea vizuri.
Safi. Mzee, mi nataka nianze swala hili kwanza.
Natamani tuanzie kwenye
Labda unisaidie hapa na wasaidie watu. Hivi pingu kama liko ndani ya uwezo unaweza kujibu. Hivi pingu anaweza kamiliki mtu yoyote ambaye si askari?
Kisheria vyombo vingi vinaweza kumiliki pingu, kwa sababu pingu ni kifaa cha kusaidia kumdhibiti mtu, kuzuia mtu ambaye amekamatwa.
Kumdhibiti.
Sasa watu wenye mamlaka ya kukamata na kuzuia ni wengi.
Kwa hiyo tukisikia mtu amekamatwa akafungwa pingu, manake yule aliyemfunga pingu sio mtu wa kawaida kawaida.
Yeah.
Yaani aweza akawa sijui jambazi.
Sasa inategemea. Wapo watu wanaweza kuwa na pingu isivyo halali, kama ambavyo watu wanaweza kuwa na silaha isivyo halali, lakini mwenye silaha anatakiwa aimiliki kihalali kwa kufuata taratibu.
Mm. Yeah. Yes.
Lakini wapo watu, kwa mfano majambazi, wana silaha lakini hawazimiliki kihalali.
Kwa hiyo mtu akikutwa na pingu ni kosa kisheria kama
Kama sio katika mamlaka, anaweza kushtakiwa kwa kuwa na pingu.
Kisa ulijua hilo?
Ah, nilikuwa najua sina zionaga kule serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa. Kama uamini zingua ndo utagundua pingu ziko polisi tu au pia serikali ya mtaa zipo.
Aha.
Ukijua utaniambia na wewe.
Sawa.
Nilikuwa natamani tupate msingi kwanza. Hongereni kwa kazi kubwa mmefanya. Pengine sisi tulikuwa tunaona ni sawa tu, tunachukulia ni sawa tu, lakini kuna watu mmepambana kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani. Mmekuwa na mapambano makubwa sana sana sana.
Sahihi sana. Nashukuru.
Natamani tuanzie kwenye msingi huu. Ukiona jeshi la polisi sasa,
Ndio.
unaona nini?
Naona mambo mengi.
Mhm.
Kwanza jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi nzuri, lakini yapo maeneo ambayo hawafanyi vizuri, na kwa yale maeneo ambayo hayafanyi vizuri inabidi wafanye vizuri kwa kusikiliza watu, kwa kuheshimu watu, kupata ushauri kutoka sehemu mbalimbali ili waweze kufanya vizuri.
Sure. Mm.
Bahati mbaya sana, na huu ni utamaduni ambao haupo polisi tu, upo maeneo mengi.
Mm.
Mara nyingi watu waliofanya vizuri huko nyuma hawaonekani kuwa wana thamani ambayo inaweza kuwasaidia hata kwa ushauri kwa wao waliopo sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni nadra sana hawa wastaafu hawa, akina Rwambo, akina Mpaze, akina Kasusura, akina nani, kuwezwa kupewa nafasi angalau hata ya kuzungumza nao tu katika vikao vyao, ili
Ndio. Okay. Mm.
Waweke mambo sawa.
kubadilisha na kuambia
Experience. Mm.
huko nje sisi au watu wanasema nini kuhusu wao, ili waweze kuchukua hatua. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo wakati fulani na watu ambao tunajitambua, huna sababu ya kujipitisha pitisha.
Mm.
Unajipitisha pitisha kwa lipi? Ingawaje wakikuona kuuliza, mzee Rwambo vipi, uko wapi, na vitu kama hivyo.
Lakini mzee Rwambo, chuo ni kile kile mlichosoma.
Yeah.
Chuo ni kile kile,
Mafunzo ni yale yale, mwongozo wa kitabu cha ulinzi wa raia na mali zao ule ule.
mafunzo ni yale yale, sahihi kabisa.
What is wrong? Ni wanafunzi ambao wanakwenda pale. What is not happening?
Sasa hilo swali huwezi kulijibu moja kwa moja, maanake wote si mnakwenda chuo, walimu ni ma lecturers hao hao, mitihani ni hiyo, lakini wapo wanaofeli.
Okay.
Kwa hiyo kwenda kupata yale yanayotakiwa, kubwa ni kuzingatia maadili katika yale yote ambayo mtu anayafunza. Lakini mahali ambapo maadili hayapo, lazima matatizo yatakuwepo. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema moja kati ya tatizo ambalo sasa hivi wanakabiliana nalo jeshi la polisi ni kupungua kwa maadili kwa watendaji ndani ya jeshi la polisi. Wapo wanaofanya vizuri sana ngazi zote, kuanzia askari wa chini mpaka kule juu, lakini wapo ambao maadili yao sio mazuri kuanzia ngazi ya juu mpaka chini.
Sure.
Kwa hiyo kitu ipo na isipozungumzwa inaweza ikaleta ikaficha ficha mambo.
Ipo.
Kuna upungufu wa maadili katika utendaji ndani ya jeshi la polisi.
Hata Injinia Masauni jana amesema, waziri wa mambo ya ndani amezungumza jana.
Anacho yes kabisa. Na mimi nataka kusema hiyo pia Masauni nimemsikia na nimemsikia mara kadhaa Mheshimiwa Rais pia
Yeah.
Lakini kuhusu Masauni, Mheshimiwa Masauni, labda nami niseme tu neno.
akilizungumza hilo.
Masauni yupo pale na anajua kuna watendaji wazuri waliokuwepo katika wizara hiyo. Hajawahi kuita na kukaa nao hata kujadili tu, hebu wastaafu nisaidieni katika kupata experience kwamba katika hili wimbi ambalo linaonekana linatusumbua, nyinyi mlifanikiwa vipi wakati wenu?
Experience.
Kwa sababu tupo na aina ya makosa mengine yanayotokea ni yale ambayo sisi tuliyashughulikia.
Okay.
Tulifanikiwa vipi? Kwa mfano tulifanikiwa vipi kupambana na wenye ualbino? Sasa zinapotokea ishu kama hizo kwamba labda kuna mauaji ya wenye ualbino, lakini huko nyuma
Mauaji ya wenye albino.
Mavetenari muitwe.
maveteran wapo.
Sasa wakina mzee Tibaigana, wakina
Kwa kweli I agree.
Wapo.
mzee Rwambo.
Lakini nani anatamani kumuita Tibaigana asikie alivyokuwa amefanikiwa?
Nilichokipenda.
Mara chache chache wanafanya, lakini sio mara nyingi.
Twende kwenye swala la utekaji. Linganisha sasa na wakati wewe ukiwa kwenye position, hali ilikuwaje? Utekaji wa watu.
Sasa hivi kwa haya yanayoelezwa na yanayolalamikiwa inaonyesha kumekuwepo na wimbi la utekaji. Lakini kwa rekodi za polisi ambazo ndio tunategemea tuzisikie, tusiposikia tunashindwa kujustify kwamba huo utekaji upo, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kupotea kwa sababu mbalimbali ya magonjwa ya akili au vinginevyo.
Yeah.
Sasa asipoonekana, sasa hivi inachukuliwa tu ametekwa.
Ndio.
Hali kama hiyo kidogo ina nani. Nakumbuka au ninyi watu wa ITV, mara nyingi kuna taarifa za watu waliopotea
Watu waliopotea.
Yeah.
zinatoka mara kwa mara, wamepotea, lakini wengine wanaelezwa hawa alikuwa na matatizo ya afya akili. Sasa lakini hakuna kipindi kinachotoa feedback kwamba katika wale waliopotea, je, wamepatikana? Sina hakika, sioni hiyo
Wakuja kuwachukua ndugu zao.
Huwa anatoa dada Ana Malia. Dada huwa anatoa.
kwamba huyu amepatikana. Manake zinatolewa hasa za watu kupotea, amepotelewa na ndugu yake amepotelewa, lakini anapopatikana, sioni kama tunapewa mrejesho ule kwamba yule aliyepotea amepatikana, yule aliyepotea amepatikana, amepatikana wapi na
Wengi sasa wanakuwa wamepotea. Tunamwambia dada Ana aongezee.
Kamanda Rombo, katika hilo eneo kwa sasa taarifa zina advance zaidi.
vitu kama hivyo. Ndio.
Zinasikika na kusemekana fulani kachukuliwa na polisi kwa kusemekana hivyo. Na ndio maana akakuuliza swala la pingu, mtu kachukuliwa kafungwa pingu inavyosemekana. Wale ndugu wanasema ilikuja gari hapa, wakashuka watu waliojitambulisha kwamba ni polisi, wakamchukua wakaondoka naye. Huyo mtu hajapatikana mpaka sasa hivi. Ndivyo zilivyo. Wewe umeshakuwa mpaka ngazi ya kamanda wa polisi hapa Kinondoni, mstaafu sasa hivi. Hii ikisikika namna hiyo, huyo mtu saa nyingine hajapatikana, saa nyingine amefariki. Nini kieleweke hapo ili kuondoa ukakasi? Polisi wanakana, ndugu wanaenda kwenye vituo wanatafuta, Msemaji wa polisi anakuja anambia hapana, sisi hatuna nani, hatujashikilia. Wengine wanafungua kesi, mahakama inasema basi kama nyinyi hamna nani mtafuteni. Sasa hizo sintofahamu unazionaje?
Inasikitisha kwa sababu linapotokea sura kama hilo, mwananchi wa kawaida anaamini kabisa waliofanya hivi ni polisi. Lakini katika mazingira mengine inawezekana kabisa wale sio polisi. Inawezekana ni watu ambao, unajua, kwa mfano tumeshawahi kushauriana huko nyuma, kuna watu wanakuwa maaskari wanatumikia jeshi la polisi, lakini baadaye kutokana na utovu wa maadili na nini wanafukuzwa kazi. Wakifukuzwa kazi wale wanakuwa sio polisi. Labda baadhi yao wanajiingiza katika vitendo vya ujambazi. Huko nyuma pia tulikuwa tunaona, ambapo hapa mjini tulikuwa tunaita wale maparuanja. Mtu amefukuzwa kazi, lakini yeye muda wote anazunguka katika mitaani huko kukamata watu, kuwanyang'anya nyang'anya vitu. Na huko nyuma wengine kwa kutambua huyu ajui kwamba ameachishwa polisi. Yeye anajua yeye ni polisi. Kwa hiyo kujua kuwa ni polisi, polisi wanatakiwa tuambie, lakini huyu ambaye siye polisi na anafanya shughuli za kipolisi, ni jukumu la polisi sasa kuwatafuta hawa watu wanaochafua taswira ya jeshi la polisi.
Ni swala ambalo halijafanyika muda huu tunaozungumza, kwa mtazamo wako?
Mimi sipo huko, watu wanaweza kusema hivyo, wapo. Yupo msemaji wa jeshi la polisi
Misime. Okay.
aulizwe, na nafikiri atoka katika nafasi nzuri tu ya kusema.
Yeah.
Kwa hiyo sio kila anayekamatwa na kufungwa pingu basi amekamatwa na polisi. Au wakati fulani hao hao watu wabaya wanaweza wakatumia hiyo njia chafu akajitambulisha sisi mapolisi, kwa sababu wanajulikana kwamba polisi ndio watu ambao
Wana mamlaka ya kukamata.
wana mamlaka hayo ya kisheria ya kukamata. Kwa hiyo lakini wajibu
Lakini sema ukimfata napiga na wewe picha. Jamani, mnaona huyu kaja kunikamata anasema ni askari.
Sasa
Mpaka juzi mbunge mmoja amesema hivyo mtandaoni. Inabidi sasa hivi ukifuatwa bwana.
nimeona pia kuna video moja inazunguka sana mtandaoni, mzee anaambiwa twende kituo cha polisi panda ajili ya kusaidiwa hapo. Umenipa concern nzuri sana kwamba kama taarifa hazitatolewa kwamba huyu, sisi huku taarifa tunayoipata ya kwanza kusema za ukweli ndio tunaielewa hiyo hiyo.
Ni polisi.
Sasa kama taarifa sahihi haitakuja, mimi sisi tunaweza tukaelewa hata ya uongo tukaona ni ndo
Ni ya kweli.
sahihi kabisa, na mtu yeyote anaweza akawa hivyo.
shughuli ya taarifa.
Kwa jukumu la polisi wajibu haya maswali ya wananchi, na wajue kwamba sasa hivi kuna concern hiyo, labda watu wanalalamikiwa, wanatekwa, wanafanya hivi, watoe majibu.
Ya wananchi. Majibu.
Kama kuna watu ambao sio polisi, basi ule ukimya wao pia unaongeza mashaka, kwa sababu kuna kuwa na hiyo gap, na kwenye gap chochote kile kinaweza kikajazwa.
Unatuchanganya.
Lazima wa speak out, wajitokeze waongee. Mikoani makamanda wajitokeze waongee. Sisi wakati wetu tulikuwa tunaongea, hatukuwa ndio maana tulikuwa marafiki wa wanahabari.
Kabisa.
Hakuna habari ambayo mtu unayo huwezi kuitoa.
Kabisa.
Tulikuwa hivyo. Sasa makamanda sasa hivi kama wanasikia, wawe wajitokeze waongee kuhusu maeneo waliokabidhiwa ambao wana mamlaka yao, wasisubiri watu wengine waseme kwa niaba yao.
Sawa.
Kabisa. Haya.
Sasa bana, wakati haya najiri na kukumbusha Nafasi Art Space, EATV na EastAfricaRadio wanakuletea tamasha kubwa sana. Hili ni tamasha la sanaa la Weekend Live, linafanyika pale Nafasi Art Space. Nafasi Art Space Zimbabwe. Kuna ladha hapo. Tanzania, Kenya, changanya wewe na familia yako.
Basi mambo ndio haya, nikukumbushe kwamba itakapofika saa 3 kamili
Kuna sababu za kutosha.
basi mambo yatakuwa mazuri kabisa pale pilika pilika. Sijui kama unajua sababu ya mimba ya zabibu au mimba hewa.
Ni hatari.
Mwenyewe nimeogopa. Sikiliza Pilika Pilika EastAfricaRadio Jumatatu hii kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Atakuwepo daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake Asma Ali Atatupa undani wa swala hili. Hivi unajua kuhusu mimba hewa? Hey, balaa hiyo.
Sawa.
Basi sisi tuko hapa na tuko kwenye
Bado tuko na mpiganaji. Unajua mpiganaji ni AKA yake kutokana na kipindi kile bwana kuwashughulikia wahalifu. Huyu Kamanda Jamal Rambo Sakapu mstaafu, kamishna msaidizi mwandamizi mstaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania, masuala ya kiusalama haya. Tunaenda mahali ama tunaendelea?
The interview.
Kwa hiyo kuna hii miongozo mpiganaji. Nimefatwa na mtu. Sasa kuna miongozo, kuna miongozo tunaifahamu ambayo nyinyi mnatoa elimu na kile kitabu siku hizi sijui kwa nini hata kitambazo kwa wananchi, kile kitabu cha uraia nini na nini, mwananchi ajue anayekuja. Ninachofahamu mimi, askari akija kwanza na video ndio umuulize, we nani? Mimi naitwa Afande Blalo, naomba kitambulisho. Anakupa kitambulisho. Cha pili, naomba nikukague. Kumkagua askari inaruhusiwa, si ndio? Si ndio? Kisa unafahamu hilo? Yani kwa taarifa tulizonazo.
Ndo haya sasa nilikuwa
Na sasa hivi taarifa ambazo zinapatikana kwenye Republic ya Raia, ukifuatwa sasa hivi na mtu anajitambulisha ni askari, kwanza mpige picha afu post, jamani kuna mtu ananichukua huyu hapa huyu. Sasa tumefika hapo afande.
Hiki ni kitambulisho changu ili kuondoa hayo mashaka. Na wewe kama hajafanya hivyo, unayo haki ya kumuuliza, naomba nikutambue juu ya upolisi wako, kwa sababu ya hali ilivyo sasa hivi kila mtu anaweza kujifanya polisi lakini sio polisi.
Kabisa.
Kwa hiyo polisi ni vizuri akajitambulisha, na akijitambulisha
Hivi huwa ni sawa kuto kuniambia kwamba kwa nini unanichukua?
haitakiwi. Si lazima mtu mwambie unamchukua kwa sababu gani. Kuna tuhuma 1 2 3 zimeletwa kituoni, tunaomba labda twende kituoni tukakuhoji.
Okay.
Kwa hiyo mwingine au watu wanakwenda kwa madhumuni ya kufanya upekuzi, lakini upekuzi lazima kuwepo na mashahidi. Sasa hivi kuna watendaji katika serikali za mitaa akiweza kufika pale anaweza kuwa shahidi kwamba tumekuja nyumbani kwako kwa ajili ya kufanya upekuzi, hati yetu ya kupekulia ni hii, tunaomba kufanya upekuzi, shahidi huyu na huyu, then mnaingia mnafanya upekuzi, natoka pale mnakwenda kituoni mnaandikishana.
Sawa.
Lakini hii habari ya kuja tu kibabe, mimi polisi, twende kituoni, haipaswi kuwa hivyo.
Haipaswi kuwa hivyo.
Na ikifanywa hivyo maana yake kuna tatizo hapo. Kuna tatizo ambalo ndio nasema linaweza kuwa linachangiwa na huo uadilifu katika utendaji wa kazi za polisi. Mwananchi hapaswi kuwa na hofu na polisi.
Kabisa.
Of course katika hali ya kawaida mhalifu siku zote anakuwa hofu na polisi, lakini raia mwema, kwa nini uwe na hofu na polisi?
Sijui hata inakuwaje.
Sasa isifikie hatua wananchi wakapoteza imani na polisi, ikaonekana sasa polisi ni takataka. Hapana. Sisi itatusikitisha sana, maanake wengine tumelitumikia hilo jeshi kwa miaka mingi, tumetoka na heshima na bado tunaendelea kuheshimika kwa utendaji.
Sure. Kwa utendo.
Hawa wenzetu wanaweza kujifunza kutoka kwetu, tuliwezaje, wao wanashindwaje katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu. Niendelee kutoa wito kwa Afande Inspector Jenerali wa Polisi Camillus Wambura
Wambura.
aendelee kuchukua hatua kwa wale ambao hawamsaidii. Wapo, mimi najua askari wa ngazi mbalimbali ambao hawamsaidii, achukue hatua kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia alivyo na wasaidizi wengine wasiomsaidia, achukue hatua.
Kweli kabisa.
No.
Lazima iwe hivyo. Usipofanya hivyo hali inakuwa mbaya. Wewe unaona huyu hakusaidii, kwa nini unakuwa naye?
Kama
Nilikuwa nimeuliza pia kuhusu iliundwa tume ya haki jinai ikatuletea ripoti na matokeo.
Yeah, kuhusu kuwa karibu na wananchi, hakuna mahala popote duniani polisi watafanikiwa bila kuwa na mahusiano mema na raia. Lazima washirikiane na raia kuweza kupata mengi, kazi yao iwe nzuri.
Okay.
Sasa unapokuwa mbali na raia utakosa mengi, kwa sababu uhalifu ni zao la jamii. Wahalifu wanakaa katika jamii. Jamii ukishirikiana nayo, ukiwa nao vizuri, watakupa taarifa nyingi nzuri kuhusu wahalifu na uhalifu ambao wewe zitakusaidia kuzifanyia kazi na utafanikiwa. Nasema hivyo, nimeishi hivyo nikiwa kamanda polisi Mwanza kati ya mwaka 2008 na 2010, wimbi la mauaji ya wenye ualbino lilikuwa kubwa.
Albino.
Lakini mimi na timu yangu tulikwenda kwa wananchi na kuwaambia tunahitaji sana ushirikiano wao, watu waamini, na pale ambapo wana taarifa za kweli kuhusu hao watu wasisite kutuletea. Lakini pia tukawapa motisha, ambia yeyote mwenye taarifa azilete kwa kamanda, na mimi taarifa yake nitafanyia kazi pale inapokuwa mzuri, mimi nampa bingwa milioni 1. Lakini pia aliyekuwa mkuu wa mkoa Mwanza wakati huo, sasa hivi ni marehemu Mzee Abasi Kandolo, aliunga mkono move hiyo, naye kutoa milioni 1 kwa kila milioni 1 niliyokuwa naitoa mimi.
Yeah.
Kwa hiyo yule msiri alikuwa ana hakika wa kupata milioni 2 kwa kutoa taarifa.
Na kuna wasiri wengi waliosaidia.
Wengi walisaidia na wengi tuliwakamata, na hilo wimbi lilionekana lilikwisha. Kwa hiyo kuna njia nyingi. Kwanza kuna ushirikiano, uwepo mkubwa kati ya vyombo, uongozi wa mkoa, uongozi wa ngazi yote, lazima kuwepo na ushirikiano.
Ushirikiano.
Lakini mahali ambapo regional commissioner hawaelewani na RC au DC haelewani na OCD, watafail.
No.
Watafail. Lazima washirikiane.
Ushirikiano. Miongoni mwa mapendekezo nimemsikia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akitoa, yeye kwake anaona kuna ukakasi pale ambapo zinatoka tuhuma zikihusisha jeshi la polisi, alafu pia wao kujichunguza, anaona kama kuna ukakasi. Experience inasemaje? Yeye anashauri iundwe tume ya kijaji ili iwe inachunguza kesi kama hizi. Haya mambo yalikuwepo pengine tangu zamani, makosa naamini hawakuwepo wote wema polisi miaka hiyo. Wewe unaonaje? Sawa?
Hiyo ipo na imekuwa ikifanyika. Tunakumbuka hapa hata kulikuwa na tume iliyoundwa chini ya Jaji Kipenga wakati ule kuchunguza Zombe na watu wake na kina Bageni.
Na kina Bageni wa.
Iliundwa ikaja na mapendekezo yake
Ndio.
yakafanyiwa kazi. Kuna watu walipelekwa mahakamani,
Ndio.
Okay.
Wengine waliohukumiwa.
wengine walihukumiwa, wengine wakaachwa huru. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Wakati fulani ni kweli huwezi kujichunguza mwenyewe. Sasa ukipata mtu mwingine anaweza kuchunguza, lakini polisi wanaweza nao wanapokuwa waadilifu zaidi, kwa sababu wanafanya hivyo. Kuna malalamiko dhidi ya polisi ambayo yanachunguzwa na polisi wenyewe na hatua zinachukuliwa. Yes, kwa hiyo
Lakini kwa hali hii Mheshimiwa Mbowe anasema kama hali imekuwa si sawa, hatari, yani panatisha, na mpaka kauli ya Amiri Jeshi Mkuu kusema nataka ripoti, maana yake mambo hayako sawa kwa kiasi kama ambavyo yalikuwepo. Unadhani kwa hili kuna haja sasa hii tume kuchunguza mambo ya utekaji iundwe?
linaweza likawa wazo zuri na wanaweza kuja na suluhisho zuri ambalo pengine litabaini sasa wahusika halisi ni akina nani, watafutwe waweze kuchukuliwa hatua. Kama wapo ndani ya jeshi la polisi basi wajulikane na hatua zichukuliwe. Manake haiwezekani kuendelea kulembana wakati watu wanapotea, watu wanauawa, watu wanalia. Hatuendi mahala pazuri. Yeyote anayehusika na hilo atabainika na hatua lazima zichukuliwe.
Sawa sawa.
Hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria.
Unadhani mpiganaji?
Ndio.
Naona kisa anaangalia muda wake hapa. Mama, muda una dakika 2.
Ana dakika 2 tafadhali.
Inavyoonekana ni kama nguvu nyingi inatumika baada ya madhara kutokea. Kwa mfano, fulani katekwa, fulani haonekani, hauoni Twitter ya kiongozi, mtandao wa kijamii. Lakini fulani amepoteza maisha, vu, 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 unaona sasa viongozi atafutwe.
Kuna eneo linakosewa ama ni jeshi la polisi linafanya kazi kisailensa kwanza wakati tunamtafuta, afu baadaye akishakufa tunakuja tena taarifa
Jeshi la polisi lina utaratibu wake mzuri tu wa kufanya kazi.
Aha.
Lakini ninachoweza kusema sasa hivi pia siasa nyingi inatumika katika utendaji. Wakati fulani viongozi wa kisiasa wanaweka shinikizo katika utendaji wa polisi, jambo ambalo sio zuri sana. Wafanye kulingana na utaalamu wao, wafanye kulingana na maadili yao. Wanasiasa waongeze tu chachu kuwawezesha hao wafanye, lakini siasa isitumike katika utendaji wa polisi.
Okay.
Basi hivi ni saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki, ni muda wa news update.
News update.
Na ngoja tupate kwanza news update, tutarudi hapa. Bado tuko na Jamali Rwambo Saka mstaafu huyu akitupa madini hivi. Hayo tunazungumza kwa sababu tunatamani kabisa kabisa tu tunapiga story nzuri tu, tujadili mambo ya mpira na mambo mengine kama hayo. Lakini kama hali inakuwa hivi, tunatakiwa kujadili pia ili tuone tunapata suluhu ya pamoja. Tunarudi.